Ni kwamba ni afueni kubwa kwa wabunge 290 baada ya Wizara ya Fedha kutangaza kuwa watapokea shilingi bilioni 42.2 za hazina ya ustawi wa maeneo bunge maarufu NGCDF. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndungu ameahidi kuwa fedha hizo zitatolewa kwa mgao wa shilingi bilioni 2 kila wiki kuanzia tarehe 9 ya mwezi Disemba mwaka 2022. Kupitia kwa ujumbe uliosomwa na spika wa bunge Moses Wetangula, waziri huyo alieleza kuwa kulingana na ushauri wa mwanasheria mkuu, mahakama bado haijatoa mwelekeo kuhusu uhalali wa sheria ya mwaka 2015 ya hazina ya CDF, na hivyo basi maeneo bunge yanapaswa kuendelea kupokea mgao wa fedha kutoka kwa hazina hiyo hadi pale mahakama itatoa mwelekeo.
Ni katika kikao cha bunge cha siku ya Alhamisi ambapo spika wa bunge Moses Wetangula alitangaza kwamba amepokea ujumbe kutoka kwa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndungu kuwa wizara hiyo imeahidi kuwa itatoa jumla ya shilingi bilioni 44.2 kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge, fedha ambazo zitagawanywa kwa mgao wa shilingi bilioni 2 kila wiki kuanzia tarehe 9 mwezi Disemba katika kipindi cha wiki 23 zijazo.
In light of the advice from the Attorney General, the National Treasury and Economic Planning confirms that it will commence disbursement to the NGCDF by tranches of 2 billion on a weekly basis with effect from 9th December 2022, and will have disbursed a total of 44.289 billion by the 23rd week of disbursement.
Kulingana na Spika Wetangula, Wizara ya Fedha imeafikia kufanya hivyo kufuatia ushauri wa mwanasheria mkuu kuwa mahakama bado haijatoa mwelekeo kuhusu uhalali wa sheria ya hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge, na hivyo basi maeneo bunge yanapaswa kuendelea kupokea mgao wa fedha kutoka kwa hazina hiyo hadi pale mahakama itatoa mwelekeo kamili.
Based on the foregoing guidance, the Attorney General has therefore advised that the NGCDF Act of 2015 technically remains in force until such express declaration is formally made by the High Court or other superior courts as may be seized of the matter on appeal.
Wizara ya Fedha chini ya aliyekuwa waziri Ukur Yatani ilisitisha usambazaji wa fedha za hazina ya CDF kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu mwezi Agosti mwaka huu. Mahakama iliamuru kuwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF inakiuka sheria. Baada ya uchaguzi mkuu, serikali ya Kenya Kwanza iliendeleza kusitishwa kwa mgao wa fedha hizo kwa maeneo bunge na badala yake kutafuta ushauri kutoka kwa mwanasheria mkuu Justin Muturi kuhusu swala hilo. Tangazo la leo limewasisimua baadhi ya wabunge walioshikilia kuwa fedha kutoka kwa hazina hiyo zitawasaidia pakubwa kuboresha maendeleo mashinani. Afin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.